Hamisa, mambo vipi?
Poa, what's up?
Good, umependeza sana.
Asante.
Smile lako.
Asante.
Okay, vazi lako la leo ni ili umedesign mwenyewe au ulimpa designer mwingine akufanyia kazi hii?
No, hii nguo yangu nilovaa leo tumeshona ofisini kwetu Mobetto Styles. Yeah.
Okay, kwa raia ambaye hajasanukia mchongo, leo ni siku ya Miss IFM 2020 na Hamisa Mobetto alikuwa kama jaji na vile vile aliweza kuwavalisha mamisi wale. Vazi lile nimeliona ni vazi linaitwaje tafadhali?
Nimewavesha vazi la ubunifu. Yes, ambapo tulikaa chini na watu wote ambao wanafanya nao kazi Mobetto Styles, and we came up with that kwa sababu mara nyingi tumeshazoea hizi styles za kawaida tu kwenye kipande cha ubunifu, na normally nadhani kila mwaka huwa anavalisha Miss IFM. So kwa mwaka huu tukaamua tupate upande wa ubunifu kwa sababu tulikuwa hatujawahi kufanya hivyo before. Normally huwa tunafanya maybe evening wear or tunafanya opening dance ama beach wear, but for this year we wanted to be different. We try to be different, yeah.
By the way, nilishuka sana nilivyoona wanakuja pale kwenye stage na vazi lile la ubunifu, nikaona magunia tena.
Tumejaribu kufanya uhalisia wa Kitanzania, wa Kiafrika, ambapo of course sisi tuna miti mizuri, tuna vitu vizuri, tuna nguo nzuri, tamaduni zetu tumejaribu kuchanganya na tukapata vitu vizuri sana. Yeah.
Hivi karibuni tumemwona Diamond Platnumz akivalia suti na nilishtuka zaidi nilivyoambiwa kuwa Hamisa Mobetto ndiye ambaye anamvalisha, na wakati umezoea Hamisa Mobetto amekuwa akideals na nguo za kike. Ilikuwaje Diamond akakuamini akasema okay, Hamisa naomba niandalie vazi hili? Ilikuwaje?
Well, tangia nimeanza ofisi yangu nimekuwa nikishona nguo za kiume, lakini nilikuwa nashona in a search kwamba kama mfano bi harusi akija kushona nguo yake ya harusi atataka pia na nguo ya mume wake. Kwa hiyo tulikuwa tunashona only for orders, na tumeshona suti nyingi sana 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 sana. Ni kwamba tu wakati naanza nilikuwa nataka kubase kwa wanawake, na the more tunataka kuexplore katika vitu vingine. Yeah.
Hii inamaanisha kuwa Diamond Platnumz alikupa encourage kubwa ya kufanya hiki ambacho unakifanya.
Hapana, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba nimekuwa nikishona nguo za kiume mara nyingi tu kwa watu wengi tu, lakini sio kila mteja atatuma picture, you understand? Yeah, na sio kila mteja atakuwa maarufu. Yeah.
By the way, sasa hivi madesigner wamekuwa wengi sana, wasanii wa muziki tunamwona Nandy naye amefungua ofisi yake ya Nandy Bridal, Hamisa naye. Ushindani unaonaje kwa wasanii
Mi naona kwamba kila mtu ana riziki yake na kila mtu ana bahati yake na kila mtu anaruhusiwa kufanya anachokijisikia, as long as kila mtu anatafuta riziki na kila mtu anatafuta afueni katika maisha yake. Kwa hiyo yeah. Yeah.
kwenye masuala ya muziki? Sasa hivi umekuwa kimya sana, what's up?
Natoa project yangu hivi karibuni. Ni kwamba mi na kazi nyingi sana, and on top of that pia ni mama wa watoto wawili. Kwa hiyo nafanya vitu kutokana na management, nafanya vitu kwa sababu pia ya ratiba za kazi zangu. Kwa hiyo kama kutakuwa ni ratiba, ni wakati wa kitu fulani, I cannot interfere, but people should just get ready. Nina project mpya inakuja ambayo inahusu mziki and I'm very excited about it.
Okay, wakati unakuwa nyingi sana kwa Hamisa hawezi kuimba, kila mtu aliongea la kwake. Zile zilikuwa zinakukata vipi wewe?
Hazijawahi kunikata kwa sababu mimi ni watu wachache ambao chochote kile ambacho niliwahi kuanza kukifanya katika maisha yangu lazima kuna mtu ama watu walitokea wakasema hivi. So mi napenda kweli mtu akisema siwezi, kwa sababu kama kila mtu akikubali unachokifanya basi kuna kitu ambacho hukifanyi sahihi. So me, I believe in myself, I believe in whatever I do. Na pia namwamini sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amefanya mimi niwe na hizi ndoto zote. Kwa hiyo pia na yeye ndo anafanya mimi nizikamilishe. You understand? So I'm grateful.
Hazijawahi kukukata kabisa.
Hazijawahi kabisa kabisa. Zingekuwa zimenikata basi nisingefika hapa nilipo.
Na wanatamani kufanya naye kazi kama Hamisa Mobetto.
Kuna mmoja yani huyo ambaye ninampenda nimeshafanya naye kazi. Kwa hiyo siwezi kumtaja mpaka kazi itoke.
Okay, ni surprise.
Yeah. Yes.
Can I guess?
No, you're not allowed to.
Okay, naweza nikapatia.
Hauruhusiwi. Hapana, yeah, unaweza kupatia kwa sababu napenda watu wachache.
By the way, okay, by the way, hivi karibuni ilikuwa ni birthday ya mwanao.
Yeah. Yeah.
Tunaona watu wengi walimpost, walimuishi, lakini comment zilikuja zikawa nyingi sana mara baada ya Jaguar, msanii kutoka Kenya, kumposti na kumuishi.
Yeah. Yeah.
Raia wakaanza kuuliza sasa, Hamisa Mobetto na Jaguar wana ukaribu gani?
Okay, mi sijawahi kumuona Jaguar katika maisha yangu.
Sijawahi kuonana naye, sijawahi kuwa na namba yake ya simu, yeah, sijawahi kuongea naye. Kwa hiyo sababu za kumposti mtoto wangu anazijua yeye mwenyewe, lakini kwa sababu pia watu Insta wengi wamekuwa wakimuunganisha na mtoto wangu picha, so maybe that's one of the reasons. Lakini sijapata bado nafasi ya kuongea naye kwa sababu simfahamu, sijawahi kuona naye katika hii maisha. So hopefully the day ambayo nitamuona ama the day ambayo nitaongea naye hata kwenye simu nitamuuliza. Yeah.
Okay, how was your reaction mara baada ya kuona Jaguar naye amemposti, kwa sababu kila mtu alianza sasa kuconnect picha za Jaguar na mwanao na vitu kama hivyo. Reaction yako ilikuwaje?
Kwanza nilichelewa sana kuona. Nilichelewa sana kwa sababu kwanza niliamka nikaa na kazi, alafu on top of that ilibidi niwahi kurudi kwenye birthday ya mtoto. So by the time nafika kwenye birthday ya mtoto ndo nakuja kuona kwa sababu nilikuwa sijashika simu. And I didn't find it kama ni big deal. You understand? Kwa sababu we live in a world ambayo iko kwenye social media. Mtu yoyote ambaye ataona labda kitu chake atakakiposti kitaenda atafanya hivyo. So I don't know, kama nilivyokuambia kwamba kwa sababu simjui, ningekuwa mtu ambaye namjua labda ningepata reaction yote kwa sababu simfahamu. Kwa hiyo I don't feel I didn't feel anything. Yeah.
Watu bwana wamekuwa wakiuliza maswali, mbona mtoto kafanana na Jaguar na Jaguar naye na mtoto wake, yule mtoto wa Jaguar naye amefanana na mtoto wa Hamisa. What's up Hamisa labda?
Mimi nimezaliwa sifanani na mama yangu. Mimi mama yangu nadhani unamfahamu. Mama Mobetto, mimi sifanani naye chochote kile na nimekaa naye. So unapokuja kuniuliza kwa nini mtoto anafanana na mtu fulani ambaye mimi sijawahi kumuona, na kuwa sina jibu kwa sababu siwezi kujua. Najua mipango ya Mungu, Mwenyezi Mungu anaumba watu na yeye ndo anajua kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi ni mtu tu kama watu wengine. Kwa hiyo na sio kama kila mtu, mimi sifanani na mama yangu kabisa, na mama yangu mimi kanizaa miezi 9. Ningekuwa sifanani na baba yangu basi ninaweza ningesema labda hawa sio wazazi wangu. So for that I don't know. And me I'm grateful kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo mama. Yeah, na mimi ndo nimebeba mtoto wangu miezi 9. So hakuna mtu mwingine ambaye ataniambia kitu ambacho mimi sikifahamu kuhusu mimi mwenyewe na mtoto wangu. Asante Mwaya, I have to go.
Haya, asante. Asante pia. Ladies and gentlemen, hapa tunaye mshindi wa Miss IFM 2020. Mambo vipi?
Poa.
How do you feel?
I'm happy for this. Yeah, najisikia furaha sana.
Furaha sana.
Yeah, zaidi ya sana. Yeah.
Ulijisikiaje mara baada ya kuona umetangazwa kuwa ndo mshindi wa kwanza sasa?
Kwa kweli nijisikia vizuri, maana pia sikuamini, kila mtu alikuwa na vigezo, kila mtu alikuwa ni mzuri. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa hii.
Ni nani ulikuwa unamhofia sana kati ya wale washiriki wenzako?
Karen Stanley.
Karen Stanley.
Ndio.
Unadhani kuwa alikuwa na vigezo zaidi yako ni vipi? Kwa nini ulikuwa unamhofia?
She was good na yeye pia. Wote walikuwa wazuri lakini nilikuwa namhofia yeye sana. Yeah.
Umependeza sana.
Asante sana.
Wewe ni mrembo na una deserve hiki ambacho umekipata.
Asante. Asante sana.
Matarajio yako ni nini sasa mara baada ya Miss IFM 2020?
Matarajio yangu ni kuendelea mbele na mbele. Yeah.
Kuwa Miss Tanzania,
Yeah, then Miss World hivyo.
Miss World.
Yeah.
Tutegemee kuwa utatufikisha kwenye Miss World kama ambavyo washiriki wengine wamekuwa wakitufikisha.
Tegemeeni. Yeah.
You promise us.
I promise you.
Bwana mrembo huyu anatuahidi kuwa atatufikisha hadi kwenye Miss Dunia kama wengine ambavyo wamefika. Ladies and gentlemen, huu ni usiku mzuri kabisa, usiku ambao umeandaliwa kwa ajili ya Miss IFM mwaka 2020, na leo ni siku ya finali. Sasa kati ya watu ambao tumepata nafasi ya kukutana nao kwenye red carpet, kama ambavyo unawaona umependeza, shingoni mwao kuna ungo. Natamani kujua hili vazi linaitwaje, ila kabla sijajua vazi linaitwaje, ningetamani kujua majina yenu kwanza. Dada, mambo?
Safi.
Umependeza sana.
Asante.
Brother, mambo vipi?
Yeah, poa kabisa.
Mzuka mwingi.
Mzuka sana mzee baba.
Okay. Tuanzie kwa Watanzania ambao hawakufahamu na wanakucheki sasa hivi kupitia CarryMastory, wangependa kufahamu jina lako nani na una deal na nini haswa?
Okay, huyu ni balozi wa utamaduni Tanzania kwa mwaka 2020, naitwa Joktan Makeke au Makeke International. Yeah.
Na dada yangu hapa mrembo mrembo.
Naitwa Lily Unforgettable, ni stylist. Niko under Makeke.
Anyways, hili vazi ambalo mmelivaa limenishtua sana wakati mnaingia, nikasema he, hili vazi vipi? Mwiko tena kwenye shingo, mwiko shingoni, what's up? Hili vazi linaitwaje?
Mwiko.
Hili vazi linaitwa mwiko.
Mwiko. Linaitwa mwiko. Kwa mfano hapa nakwambia kwamba unaona kila mwiko uliokuwepo hapa unakuwa na maana yake pembeni. Sawa. Kwa mfano ukeketaji ni mwiko, kutoa rushwa ni mwiko, mimba za utotoni ni mwiko, ndoa za jinsia moja ni mwiko. Kila mwiko una maana.
Si unaelewa? Na kwa kuwa tunaelekea kwenye mambo ya uchaguzi, pia tutakwambia kwamba kuchagua viongozi wasio na maadili ni mwiko. Kuchagua viongozi wapenda uloo wa madaraka ni mwiko. Hii inaitwa mwiko. Yeah, sikiambatana kabisa na kampeni inaitwa Kwetu ni Mwiko. Yeah.
Ningetamani kujua idea nzima la vazi hili ilikuwaje? Wazo kamili la kuja na vazi hili ilikuwaje au litoka kwa nani?
Wazo unajua sisi yani watu ambao yani creative, kila tunachokifanya watu tunatafuta okay, yani mawazo waga yanakuja katika kila kitu ambacho tunakifanya. Sawa, unatembea, unakula, unaenda sehemu, kila unachokiona unawaza tu hichi kumbe naweza kufanya kitu. Lakini issue ilikuja ni kwamba okay, tushazoea kufanya mavazi tu yanawafurahisha watu. Lakini mwisho wa siku sanaa kazi yake sio kufurahisha tu, inabidi kuonya. Sasa katika kuonya tukafikiria tunafanyeje? Basi kale imetokea tu ile la neno mwiko, mwiko. Ni mwiko, unajua hichi kitu bwana ni mwiko. Kama ni mwiko, nini basi tusifanye hata vazi la mwiko, tukatengeneza vazi kana mwiko, na pia tukaomba okay, tukawa na kampeni ambayo inaambatana inaitwa Kwetu ni Mwiko. Sijui unanielewa? Basi idea ndio ikawa hivyo kwamba jamani, kwetu ni mwiko, lakini kwa maana ya kuonya au kuelimisha jamii. Umeona, kwa sababu mwiko upo kila sehemu, katika kila sekta. Ukienda shuleni utakwambia bwana, hii shule ina sheria zake, ni mwiko kuruka ukuta.
By the way, tumeona nchi kama Nigeria wana vazi lao la taifa, yale majoho sijui wanaita. Kwa Tanzania ikoje? Tanzania tuna vazi la taifa, dadangu nikuulize hapa.
Nadhani angejibu, ingekuwa vizuri angejibu Makeke kwa sababu yeye ndio designer, mimi ni stylist. Yeah.
Okay, naomba basi utusaidie kujibu hili swali.
Wimbo wa Vazi la Taifa umeimbwa sana toka kipindi kile tuko watoto, tupo shule mpaka tumekuwa na sisi tumeingia katika industry. Huu wimbo umekuwa ni wimbo ambao unaimbwa kila siku, umefika wakati unachosha, sawa. Lakini si kwamba hatuna mavazi yanayotengenezwa. Mwaka jana nafikiri okay, ni collection yetu iliyopita ilikuwa inaitwa Lupa Hilo, ile ambayo ilikuwa ni mavazi ya nyungo. Lengo ya ile vazi ilikuwa ni kuunganisha Watanzania wote kuwa wamoja. Lakini huwezi amini ile vazi limetembea nchi mbalimbali duniani. Lakini kuna watu mpaka leo wanajua kabisa ukienda Tanzania ndo kuna vazi lile. Na kweli ilikuwa ni vazi kwa sababu gani? Ungo unatumika na kila jamii. Hakuna nyumba au mtu Tanzania asiyofahamu ungo. Kwa hiyo ungo upo kila sehemu na watu wanaotumia ungo. Sijui unanielewa? Ehe, kwa hiyo ina maana lile vazi lilikuwa linaweza kuvaliwa na kila mtu, mtu yoyote. Baadaye mna watu wakawa wanaita ni vazi la taifa, vazi la taifa, vazi la taifa. Sio kwamba nalisifia, lakini ni vile vazi ilivyokwenda mileage mbali zaidi. Kwa sababu hata mna kipindi washa kutokea watu ambao wanafanya research ya mavazi. Wakaja wakasema Wamasai, mtu akaleta Masai akamwambia tumepita kwa Masai, vazi la Kimasai, lakini vazi la Kimasai tushapita nchi nyingi za Afrika, Wamasai tumewakuta. Sasa hapa tunakikuta nini? Unaambia okay. Kwa hiyo wakaletwa moja kwa moja mpaka kwa Makeke na kukuta kule kuna ungo, akasema yes, at least this inaleta utofauti kwamba unaweza ukaliweka ni vazi ambalo liko unique, liko peke yake. Lakini so far ni kwamba mipango yake inaendelea haishi. Unasikia tu watu wana kikao cha vazi la taifa, vazi la taifa, lakini hilo vazi haijawahi kutokea. Ila mimi nafikiri ilikuwa ni lengo tu au ilikuwa ni wakati tu wa kupitisha tu chochote ambacho unaona kimewapendeza watu na kinavuka boda, basi kiachiliwe. Yeah.
By the way, nikupongeze kwa mara nyingine, vazi lako ni zuri sana kwa vile ambavyo umeniambia. Mwiko, kila kitu ni mwiko, rushwa mwiko, wizi mwiko, rushwa, wizi wa madaraka, rushwa.
Kuandika hata habari ambazo hazina msingi msingi sana pia ni mwiko vile vile.
Ni mwiko. Kila kitu ni mwiko, vitu vibaya vyote ni mwiko. Umeshafikiria kulipeleka vazi lako sasa kwa wahusika au madesigner wakubwa hapa Tanzania ambao wamekuwa wakiongelea kuwepo kwa vazi la taifa kwa hapa Tanzania, ukasuggest labda vazi lako liwepo kwenye mavazi ya Kitanzania?
Mimi ndo designer mkubwa. Nani designer mkubwa? Mimi ndo designer mkubwa. Nina tuzo ya the most creative designer in Africa, nimechukua Nigeria mimi mwenyewe mbele ya mataifa mbalimbali. Sasa nani mkubwa tena? Yes, sema wangezungumza wale wanaopitisha sheria na kupitisha vitu kwamba hichi kitumike hichi vipi, lakini usiongelee habari ya design, hakuna. Yeah.
Wewe ni designer mkubwa, hakuna hapa Tanzania mwingine.
Jamani, au nirudie tena? I am Makeke, mimi ndo Makeke International wa kimataifa. Yes.
Dada yangu, unajitofautisha vipi na mastylish wengine wa hapa Tanzania?
Utofauti unakuwepo kwa sababu ukifuatilia madesigners wengi unakuta wanafanya modern style, lakini Makeke yuko tofauti. Yeye anafanya yale ambayo hata nchi yetu, yani kuna namna ambayo hata inawakilisha pia nchi yetu. Kwa hiyo ni designer wa tofauti sana. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, kama ambavyo unaliona vazi la ndugu zangu hapa, kwenye shingo kuna mwiko. Hiki kitambaa sijajua kinaitwaje. Hiki kitambaa kinaitwaje? Maana ni kitambaa kigeni kwangu. Ni aina gani kitambaa hiki?
Ni kigeni kwako?
Mwenyewe hata sijui kinaitwaje. Sijui kinaitwaje, lakini kwa material ambayo sisi tuliagiza kufanyia kazi ndivyo ilivyokuja, kwa sababu wewe unakuwa na wazo unampatia mtu anakufanyia kile kitu. Kwa hiyo hii ni material, na hii material imetengenezwa hapa hapa Tanzania, kwamba imekuja plain, lakini hizi unazoona nyuzi nyuzi na nini hizi zimewekwa hapa hapa.
Na hicho chuma ambacho kipo shingoni, kwenye shingo yako kina maana gani?
Okay, hizi chuma na nini zinatukumbusha, zinatuonyesha kwamba sisi ndo watu ambao tumebarikiwa madini zaidi. Haya ni madini chuma na yanaonekana yanang'aa. Kwa hiyo sisi ndio wenye madini Afrika hii, hakuna mtu mwingine.
Hivi kwa nini ili vazi tusilipitishe kabisa likawa vazi la taifa? Kwa sababu kile ambacho mshikaji amekiongelea kuhusu vazi hili ni kitu kizuri. Miko ambayo unaona ipo shingoni inamaanisha kitu. Rushwa mwiko, wizi mwiko, sijui nini mwiko. So why tusisuggest vazi hili kama vazi la taifa? Dondosha komenti yako na uniambie unafikiria nini kuhusiana na vazi hili hapa. Mimi ni jirani yako Nick Tozi, kwenye kamera kasimama handsome boy Danson TK. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.